Mchezo wa Young Africans. Unadhani Young Africans ana faida kwa mchezo ambao amecheza kuelekea katika mchezo huu?
Yeah, ukihitaji mchezaji yoyote aendelee kuimarika lazima awe na match fitness, na match fitness sio mazoezini au kupiga mashuti, ni mpambano kati ya opponent na wao. Sasa hata kama kuna opponent umekutana naye labda mmoja, lakini umekutana na opponent wanne, sawa, ngazi ni ya kati, lakini wanne kwa hao ni washindani tofauti tofauti. Kwa umeendelea kuimprove timu yako, kutengeneza chemistry, kutengeneza maelewano, kutengeneza wachezaji kuimprove zaidi viwango vyao, kutengeneza ile momentum ya kujiamini zaidi, confident, umeelewa eh? Kwa hiyo unapoenda kucheza na Mazembe ambaye amekupa alama moja kwake, alafu katika michezo mitano iliyopita pamoja na huo mmoja umepata matokeo wewe chanya, yeye unaamini kabisa nikimbamiza huyu mimi najitengenezea nafasi nzuri ya kuqualify, nikikosea hii siwezi kuona nafasi nzuri ya kuqualify. Anapigika Mazembe kama ngoma.
Young Africans iliyocheza Lubumbashi pale Kongo ni na hii ambayo inaonekana kwa sasa. Gusa achia twende. Unaiona Young Africans ikifika hatua inayofuata robo finali?
Akimfunga Mazembe, akicheza vizuri na Mazembe, mchezo mzuri, akapata alama tatu na matokeo mazuri, yani goli 2 plus kwenda 3 huko, Yanga anafuzu vizuri sana. Hata Al Hilal Omdurman anafungwa kule kwake, kwa sababu kule napo pia sio kwake Al Hilal. Kule kama neutral ground tu. Kwa kama atamfunga Mazembe alama tatu kwanza, alafu na mpira mzuri na magoli ya kutosha, anapata muari mzuri wa kwenda kumfunga Al Hilal kule ugenini, na hatutaamini. 7 clear points anaweza ndo kukamilika kule kwa Al Hilal Omdurman. Alafu anakuja na MC Alger hapa, ndo ile sherehe sasa. Wana Yanga pale ndo kushuhudia ile kile kipigo cha Belouizdad.
Kuna kufa goli 4.
Sio goli 4 tu, soka swali limwagika. Mwa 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 namna hii. Mimi napenda kila mtu afanye vizuri. Na ukifanya vibaya nitakwambia. Straightforward, yeah. So I see them kama watafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Mazembe. Naomba nieleweke. Tusikalie tu atamfunga Al Hilal. No. Akicheza vizuri na Mazembe na kuperform, yani kufunga alama tatu sio kucheza vizuri. Performance, tawala, dominate. Speed yao, kasi yao ile, si ndio? Pace, energy, high pressing, pata magoli mengi. Al Hilal kule kama ngoma. Utaamini. Yes.
Ubora wa Young Africans unaona umerejea katika mchezo ambao umeishuhudia katika ligi kuu ya Tanzania bara chini ya Sead Ramovic.
Yanga ana wachezaji bora zaidi kwenye nchi hii wengi.
Ulinganisha na timu yote
Of course. Kwa sababu wana miaka mitatu ya mafanikio wakiwa hapa na hao wengine wote walikuwepo. Alafu wale bora kwenu wakawachukua wakawaleta kwao. Dube, Chama au sio bora hao? Kuna mchezaji, kuna kiungo mshambuliaji bora kwenye nchi yetu miaka 6 mfululizo kama Chama. Sio tu kucheza tu na numbers pia. Na sio tu ndani mpaka Afrika. Hapo tuko sahihi eh? Kuna striker ambaye amedumu wa kimataifa baada ya wale kina Meddie Kagere kuondoka, Mayele anayemweza Dube kwa wa kimataifa hapa ndani. Na experience pia ya ligi yetu. Hapana eh? Wanaye wao hawana. Dube amekuwa akiwafunga Yanga mara nyingi na Simba au hajafanya hivyo akiwa Azam. Na majeraha yake hivyo hivyo. Yuko wapi saa hii? Kuna Mtanzania striker mwenye umri mdogo kama Mzize anayeperform kama Mzize. Kuna goalkeeper bora kwa miaka 3 mfululizo kama Diarra mwenye mwendelezo.
kwa miaka mitatu
Kuna beki wakati kama Baka hapa ndani mwenye mwendelezo Mtanzania. Sasa hivi namba tu au Aucho kuna mtu anamweza? Asema MVP wa ligi ni nani?
msimu uliopita.
Si ndo msimu huo umecheza sasa nje, msimu upi tena? MVP wa ligi ni nani? Aziz Ki ana goli ngapi? Tuulize watu. Aziz Ki ana goli ngapi? Bana, Aziz Ki ana goli ngapi? Aziz Ki ana goli ngapi? 3 eh? Na mwaka jana akafunga goli 20 ngapi?
21.
Ukijumlisha
24.
mwaka jana assist ngapi? 8. Si ndio? Hazikuvuka 10. Lakini zimevuka 8. Kwa sababu alimvuka Yao Kouassi Attohoula, alikuwa na 7. Na mwaka ko so far Ye na Faisal ndio wachezaji wenye namba kubwa nchini kwetu for 2 seasons. Basi tuchukue huu nusu na ule mzima. Yeye ndo kiungo bora, yeye ndo MVP, yeye ndo top scorer. Yuko wapi? Sasa aliwazidi wote au hakuwazidi? Kwa sababu sio unielewi.
Nakupata mzee.
Kwani wewe hutaki kukubali kwamba Yanga na wachezaji bora zaidi na timu bora zaidi kuliko timu zingine? Kwa sababu ndo bingwa mtetezi bro, usije ukapata dhambi. Au wewe unaishije kwako wewe bora?
Nakubaliana na
Kwa sababu anayeongoza ligi head to head msimu huu amekutana naye mara hizi zote kafa huyo mwingine. Chuma moja ngao, chuma moja ya ligi, si ndio? Nani bora sasa?
Aucho na
Kwa katika namba hizo. Sawa, katika namba hizo. Aucho na Ngoma unaenda na nani namba 6?
naenda na Aucho.
Bora jibu kwa hoga. Wachezaji wakubwa vile, yani Ngoma mkubwa vile na Aucho wajibu Aucho. Aucho na Ngoma unaenda na nani?
Naenda na Aucho.
Sasa ndio nimekutajia namba 6 kipa, nimekutajia wachache, Chama, nani? Kuna mtu ameweza Pacome? Nakuuliza wewe, kwa mtu ameweza Pacome nchi hii?
Lazima niende naye.
So, au utaenda na Mutale Joshua? Nchi. Haya bwana. So mimi ukiangalia Faisal mwenyewe alitaja orodha ya kikosi chake bora cha msimu ulioisha. Wachezaji 7 walitoka Yanga. Faisal Salum ambaye ndio kwangu mimi Mtanzania bora. Sasa mimi nikabishane na Faisal bro. Yaani mimi nawajua wachezaji wengi kuliko Faisal. Maana humo alijiweka na yeye na Chama. Sasa wote sasa hivi wako huko. Umeelewa vizuri eh? So kwa mantiki hiyo timu walikuwa nayo, ila hawakuwa na usimamizi mzuri. Wamewekwa kwenye usimamizi mzuri, wameanza kukaa vizuri, kurejea kwenye makali yao na kuporomoka kwao kote, na anayeongoza ligi wampishana alama hii, hilo ndo tatizo. Kwa hiyo naona wazi kabisa ana nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vizuri ndani na nje Yanga.
Justin Kessy, nikushukuru kwa time yako.
Mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu awekewe pesi. Tuziombee tija heri, tija heri Simba na Yanga, kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika, zifanye vizuri. Tushabikiane, tutaniane, lakini tuziombee heri hizi timu ziimprove zaidi, ziendelee kuonesha makali, ziendelee kuwa bora. Faida inapata nchi, faida inapata nchi. Leo hii ulikuwa tunapambanisha nani zaidi ya Chama, Chama yuko huko, Faisal yeye sasa hivi yuko kule, Dube yuko huko. Yaani unaona hiyo rotation hiyo, kila kitu kinafanyaje, kinawezekana. Kesho utamwona Faisal yuko Simba. Kupitia hizi interviews hizi, wakiona watataka ufafanue, labda wajaelewa, au labda wakielewa sana wanasema umejuaje hili? Unaambia bana, hii yote ni kwa sababu najipa homework, na mimi si mvivu of course, nasoma sana, nafuatilia sana, nauliza sana. Na siku zote mtu yote ambaye anapenda kuuliza huwa anajibiwa, na ukijibiwa kwenye majibu kuna pahala utapata tu ukweli. Kwa hiyo utachanganya research yako uliyoifanya, kwa maana homework yako, watu uliowauliza, udadisi wako, unapata sasa tija ya kuweza jinsi gani una execute taarifa yako. Kwa nadhani umenielewa. Uwekezaji, aina ya wachezaji walionao, benchi lao la ufundi lililotoka la Dabo na Bruno Ferri, mipango yao, structure yao ya muundo wao, lakini wanakosa watu wenye kudemand matokeo na mafanikio ambayo wanapishana nayo. Wao wengine, kila mtu kwenye nchi hii anatamani kuwasaidia wawe bora. Faida walizonazo Yanga na Simba, kwamba kila mtu kwenye nchi hii, si mchambuzi, si mwanahabari, si waziri, sio mwenyekiti, sio spika wa bunge, yani kila mtu kajigawa,
Simba ya.
haikwepeki. Yani huko huko Azam Kwa wachezaji wa Kitanzania, benchi la ufundi la Kitanzania, yani kama kuna Watanzania, kuongozi kama kuna Watanzania, wao wenyewe wana viashiria vya Usimba na Uyanga.
Lazima iwepo hiyo teki.
Nature haidanganyi. Yani kama kuna mtu atatuambia hajawahi kuwa na asili ya Simba na Yanga, anatudanganya. Lakini akituambia amesimamia kwenye taaluma yake, anafanya kazi, yes, I second them. Mfano kaka yangu Zaka za kazi, naamini hata kama ana Usimba au Uyanga au ana Uyanga au Usimba, lakini anajua kufanya kazi yake, amesimama kwenye taaluma. Kwa sababu hata sisi wanahabari tungekuwa tunaacha hizi ethics, misingi hii hapa, mimi ningekuwa nasifia tu klabu ambayo nayoipenda. So kinachotuumiza kuona Azam sisi watu wa Temeke ikileta yale ushindani wa moja kwa moja ambao tunautaraji ni hiko kukosa nguvu ya kupata support moja kwa moja kuanzia huko kwenye shirikisho, baraza la michezo na kwingineko, marefari wenyewe wanaviashiria na vitu kama hivyo. So mimi kwangu naamini kama Faisal atatua Simba atapata changamoto kubwa ya washindani ya michezo ya kimataifa ambayo itaendelea kumpa exposure, experience na mafanikio, kwa sababu Simba ni moja kati ya timu 8 bora Afrika kwenye numbers. Zilipatikana vipi namba? Zilikuwa zamani, lakini Simba iko pale. So hiyo ndio kitu ambacho mimi nataka nimuone anachezea wapi Simba, kuongeza ukuaji kimataifa, kwa sababu yule tunahitaji tumuone akicheza Tanzania akiwa na experience ya michezo ya kimataifa, sio ligi FA peke yake na Mapinduzi, kwa sababu Azam amekuwa hana mwendelezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini ukicheza Simba na Yanga kumekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi za kimataifa. That's it.
Kwa daraja lililonalo Feisal Salum Fei Toto, wewe ni mtu wa mpira, anastahili kucheza ndani ya nchi ya Tanzania au alitakiwa kwenda nje maybe? Kuzungumza ligi kubwa barani Afrika.
Natamani nimuone Faisal ligi kuu ya Ufaransa kwa kuanzia, kwa sababu huwezi kutoka straight Tanzania mpaka EPL. EPL wana ngazi, kuna zile lazima kuna madaraja upite. Sijui unajua hiyo kwanza? Unajua? Unafahamu ndio iliyosababisha Samatta ngazi alizozipita akapokelewa kama kipaji maalum, kwa sababu alishakuwa mchezaji bora Afrika nzima kwa wachezaji wa ndani. Hiyo unajua eh? Akiwa Mazembe. Kwa akapita Belgium akaenda kuwa top scorer. Kwa akaonekana ni exceptional. Ametoka kwenye daraja la Afrika Mashariki Tanzania, lakini ni exceptional. Na ndio maana hata Victor Wanyama ililazimu apitie Scotland ili aingie Southampton, baadaye Tottenham Hotspur. We good. So natamani nimuone ligi hizo Ufaransa, Uholanzi maybe, then baadaye Serie A, Bundesliga au EPL for sure. So kwangu mimi namwombea huko, lakini kama bado yuko ndani basi acheze timu kubwa ya ndani hizi mbili, Simba au Yanga, kwa sababu ndo kwa sasa zinashiriki michuano ya kimataifa. Azam kama wananiahidi wanaweza wako kwenye daraja la Simba na Yanga, lakini kubatonapo kwenye mwendelezo michuano ya kimataifa, hiyo tu ndio ambayo inanifanya niingie dhambi ya kusema kwamba astahili kucheza Azam, kwa sababu sisi tunataka tumuone acheze michuano ya kimataifa, azoee kuwaona wa Kongo, azoee kuona wa mataifa mengine huko Asia, I mean Afrika Kaskazini na kwingineko. Yes.
Turudi hapa Justin Kessy. Wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani dhidi ya CS Sfaxien. Mchezo wa kwanza walipata ushindi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa mtazamo wako unauona mchezo utakuwa na aina gani? Simba anaweza kupata matokeo akiwa ugenini?
Ana 90% kupata alama moja ya lazima, sare au suluhu. Ana uwezo huo mkubwa kwa sababu anaendelea kuimarika Alafu wale jamaa hawapo poa msimu huu. Kihistoria wameshawaibeba ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini kwa sasa currently hawana ubora wa kupambana na Simba. Simba historia zinambeba na sasa anaendelea kuimprove. Kwa hiyo yule jamaa ataweza kumpa alama moja ya lazima Simba, na akizembea Simba atachukua alama tatu na anastahili kuchukua alama tatu. Yes.